Lakini tunamwambia Wydad Casablanca si kufa tu. Dhamira ya Simba, nia ya Simba, mipango ya Simba kwenda kuhakikisha tunamtoa Wydad Casablanca katika jiji lao la Morocco. Na naamini kwenye football inawezekana, kwa sababu kwamba tuko vizuri, psychology tuko vizuri, wachezaji wako sawa sawa, mashabiki tuko sawa sawa, management ya Simba chini ya Jemedari Salum Abdalla Try Again iko sawa sawa, chini ya mwenyekiti Mangungu tuko sawa sawa. Brother, nawaambia mbele ya kamera zenu mtakuwa mashahidi, tutakwenda kuwapokea Simba Sports Club wakirudi kutoka Morocco, wakirudi na ushindi na kumtupa nje Wydad Casablanca, na Simba anatinga nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Tuliobaki kama mashabiki, dua na sala ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri ndani ya Wydad Casablanca.
Approaching mlioingia nayo hii leo kwa Mkapa imeweza kuwazawadia bao 1-0 na hapa ni nyumbani. Unadhani ni wasawa kurudia approach hii hii mkienda ugenini?
Nimekuwa muumini sana wa kuheshimu taaluma. Kwenda kumjibia Robertinho itakuwa si jambo jema.
Of course.
Mimi mshabiki wa Simba, kazi yangu ni dua na sala na kuja katika uwanja kwa Mkapa kusupport timu. Jambo la approaching ya mwalimu, yeye mwalimu ndo atajua nini afanye. Lakini namwamini sana Robertinho. Swali lako limenikumbusha wakati Robertinho akiwa Vipers anakwenda kucheza na TP Mazembe. Alishinda goli moja katika uwanja ule wa St Mary's nchini Uganda. Waandishi kama nyinyi walimhoji, wengine walimkebehi, lakini alisema na kwenda Kongo kwenda kumtoa TP Mazembe. Alitoka kutoka. Kwa hiyo ukiniambia swala la game approach, nimsifie mwalimu, ni mwalimu mzuri, ni mwalimu bora, na ndio maana viongozi wa klabu ya Simba wakaona kwamba anastahili kupewa dhamana kuiongoza Simba. Naamini mpaka sasa hivi kila mwana Simba ameapprove jahazi linalokwenda chini ya mwalimu Robertinho linakwenda vizuri na linakwenda sawa sawa.
Kwa kuongoza kwa goli 1-0, unadhani mna nafasi ya kusonga hatua nusu finali au kwa sababu mnacheza na bingwa mtetezi mmeridhika chochote kitakachotokea?
No doubt. No doubt. Dhamira ya Simba nimesema na nia ya Simba kwenda kumtoa Wydad Casablanca. Swala la kumfunga kwanza ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni kwenda kumtoa. Nimeeleweka vizuri? Hatua ya kwanza ni kumfunga. Wydad amefungwa katika uwanja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uwanja wa Benjamin William Mkapa, uwanja ambao unaingia katika historia kubwa kwamba katika kiwanja kigumu katika bara la Afrika hivi sasa. Nawaambia tu waandishi, nendeni mkaangalie rekodi sawasawa za kafu, ni kiwanja kigumu. Tuliwaambia Wydad Casablanca mara nyingi na kwa ngumu sana kutoka katika uwanja Benjamin Mkapa, hawakutoka. Kwa hiyo niwaambie tu swala la ushindi hakuna mdogo. Nimesema kuna rekodi ya mwaka 2003, wakati huo tunakwenda na Juma Kaseja, tunakwenda na kina Ramadhani Waso, tunakwenda na kina Said Swedi Skadi, tunakwenda na kina Victor Costa na Mpoka Nyumba, tunakwenda na kina Christopher Alex Masawe, tunakwenda na kina Yusuf Macho Muso. Tulikwenda kumuoa bingwa mtetezi Braza ndani ya Misri, aliondoka. Kwa hiyo mipango za mila na nia ya Simba kwenda kumtoa Wydad. Waandishi tushirikiane. Niwapongeze sana vijana wangu, mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri sana. Japokuwa kuna baadhi ya watu wanajifanya malegend, wanakwenda kukurudisheni nyuma. Msijaribu kurudi nyuma, songeni mbele, kwa sababu ni viungo muhimu. Nendeni mkawaambie wana Simba, Simba ameshinda katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba anakwenda kumtoa Wydad Casablanca katika jiji lao la Misri.
Asante.